Sio tu, mbona kama mmekuwa wanyonge hivi eti mmeshinda.
Mwenyewe kinanishangaza. Wewe Sostenes wewe.
Yaani wewe kinachokutesa nini?
Sostenes wewe, mtuambie.
Maanake nchi imefurahi mechi zetu mbili, yani timu moja tunacheza nayo tushachukua milioni 50 za mama. Yaani wewe kitu gani kinakununisha? Na hapo ukumbuke hii ni CAF Champions League, ni michuano ambayo kuna wengine haiwahusu. Sasa hivi tumebakia wenyewe Young Africans.
Hivi na Azam
Huyu ajui uno.
sikitikeni basi.
Ajui uno.
Kamera unaweza kuzoom cameraman samani.
Tangazo, tangazo.
Uno, analijua uno.
Tangazo, tangazo.
Tangazo.
Samani cameraman unaweza kuzoom, umemuona?
Wasiokuwa na bando, wasiokuwa na bando, APR goli 2, Azam uno.
Uno, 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 uno.
Uno. Twende hapo, twende hapo. Ah!
Yes, ana uno yule.
Klabu bingwa haichezwi na watoto.
Mmebaki nyinyi na nyinyi wanasema mvuke raundi ya pili.
Shehe, tuliwaambia sisi, mlikuwa mnachukulia masiara. Football inachezwa kwenye pitch, ni mchezo wa wazi, sio mchezo wa kuzunguka zunguka huko nyuma. Sasa leo Azam FC ambaye ndio mshindani wetu kwenye ligi kuu kamaliza kashapigwa tayari, kashatolewa kwenye mashindano ya Champions League. Sasa kama Azam ameweza kutolewa kwenye Champions League na APR, hivi Yanga akiwa bingwa ligi kuu, nyinyi mtaanza kusema tena sijui kuna masuala hayo ya kubalance balance yatakuwepo, ya kubalance balance yatakuwepo.
Na APR malizia basi.
Kaeni mkijua Yanga ni kubwa sana. Leo tumeshinda goli 6. Si kwetu kwa wanachama wa Yanga ni furaha. Tunaenda raundi ya pili, raundi ya pili tunaamini hata wawakilishi wengine, maanake saizi tutabakia sisi na yale madondoo kwa sababu hayajacheza. Na yenyewe akishacheza na Al Ahly ya Tripoli, shughuli imeisha, tutabaki
Kabisa. Shughuli hamna.
Mna bwana.
wenyewe. Sisi ndio wawakilishi.
Yule wanasema kama mlevi bwana, wanaenda kujisogezea tu.
Mtu anaitwa Al Ahly. Hebu nipe shairi kwanza.
Watu hapa walikuwa tayari.
Nipe shairi.
Hivi ile shairi kwa linasemaje?
Nipe shairi la leo hapa, la matokeo hapa. La matokeo hapa.
Ile shairi kwa linasemaje? Vimesikika vilio wa Burundi wamelia sana, wamepigika vitalio kibano alichobanwa, wakapata mshangao hadi wanaulizana, mbona hii Yanga noma kama shoti ya Azizi Ki Clatous Chama halafu na Pacome,
Kama shoti ya umeme, Clatous cha malafu na Pacome,
Wanasema chama mzee.
uwe golini hana huruma Dube mwana mfalme, wamekula goli 6 Vital'O washalala.
Dube mwana mfalme
Wanasema chama mzee.
kudadade. Yani ukisikia mzee maana yake ni mzee wa kazi.
Subiri kweli, kumbe ndo alikuwa anafaidi hivi, ndo alikuwa anamfaidi Chama hivi. Mimi nilikuwa sijui.
Afu hawajampata Chama huyu. Wao mimi nakwambia Chama huyu, wewe Chama anacheza Yanga chana.
Bwana. Huyu wanasema shaisha sasa, huyo kaisha sasa.
Shekhe, Chama Simba hajacheza. Niamini mimi. Waliyemuona Chama, Chama ndo huyu anacheza Yanga sasa. Chama ambaye
Huyo kaisha sasa.
wanamuita mzee, wenyewe walikuwa wanamaanisha mzee wa kazi. Sema hawakuelewa, yani wanavyoongea ongea. Wao walipokuwa wanasema mzee walikuwa wanajuaje? Wao walikuwa wanajua kibabu.
Kibabu.
Yaani wao walipokuwa wanasema mzee walikuwa wanamaanisha mzee wa kazi. Assist za kibabe unatakiwa uwe unapiga, yani zile pasi unapiga alafu kuna watu wanazitumia.
Alafu
Ndicho kilichomtoa Chama kule kuja Yanga. Kwamba kuna vitu unavifanya hivi.
unapiga pasi
Wewe Chama kweli wa kuishia robo finali Champions League ya Afrika? Chama kuishia robo? Chama wewe unavyomuona kwa uwezo wake wa kuishia robo. Ndio maana nakwambia Chama hajacheza kule. Yaani kule hajacheza. Ukitaka kumuona Chama kacheza. Si umeona katu Yanga? Si umeona katu Yanga? Semi final anacheza, finali anacheza na kombe anabeba. Nipo hapa.
Ya Liga Mabingwa.
Ye, wewe unataka ligi gani sasa? Kwani hapa umeona kuna michuano gani inacheza?
Ya Liga Mabingwa.
Si umeona michuano ya michezo ya ligi ya mabingwa? Chama yule ambaye unamsikia wewe hapa atatumika vyema. Alafu Chama sio kuishia robo. Chama atacheza nusu, Chama atacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na uzi wa mabingwa wa Yanga.
Wachambuzi walisema Chama, Pacome, Azizi hawezi kucheza pamoja.
Alafu leo ndo kocha kalivumbua leo.
Gamondi kawajibu yani kuto wasipotarajia pale, Yanga kuja kushtuka, mbona wote wapo?
Wa leo umeliona? Kwa sababu unajua wakati anaanza Gamondi, wala huwezi kutegemea kwamba Chama atacheza. Yaani nani, huwezi kutegemea kwamba eti Azizi, Dube na Chama na Pacome wote watakuwa pamoja. Ila pila linavyoendelea ndo unakutana nao haya sasa. Mliokuwa mnatuchambulia kwamba hawawezi kucheza pamoja, sijui kuna nini kitatokea, leo kimetokea. Na pale ndo kaeka nungunungu Aucho hajacheza. Angekaa na Aucho pale.
Na Boka hayupo.
Sikiliza, yani kwa mfano Pale maka wakati pale katikati ya mpira kabla kwenda mwishoni pale.
Kumbe Boka naye hayupo.
Pale kwenye migoli kutoka 3 kwenda mpaka 6 pale. Pale ndo manake palikuwa na Pacome, palikuwa na Chama, palikuwa na Azizi, palikuwa na Prince Dube, palikuwa na Mudathir Yahya basi. Shekhe, Yanga hii mnaoiona sasa hivi yoyote aje. Sio, yani sio hizi za Wewe unataja madunduka na wewe.
Hata Simba. Bwana.
Wewe.
Unataja watu gani?
Ni mtu tunayempasua kila tukilala tukiinuka.
Watu wanaumia na Mutale, watu wanaumia Kitale wanalalamika, wewe unataja watu gani?
Ahmed alisema atawashitueni ligi.
Yaani anaumia Kitale wanalalamika, unataja watu gani? Watu wa ovyo shekhe.
Alafu maana halisi ya kuonesha kikosi chako kizuri.
Kwenye mechi ya leo mchezaji wako bora ni yupi kwenye kikosi cha Yanga?
Bwana.
Kwenye kikosi cha Yanga kila mtu alikuwa bora, labda Gamondi.
Timu nzima.
Man of the match Gamondi.
Mashabiki.
Man of the match Gamondi. Kaweza kutuonyesha kwamba anaweza kucheza na 3-5-2. Gamondi kaweza kucheza yani 4 2 4 3 2.
4 5 6.
Kaweza kutuonyesha.
Na kama zingekuwa dakika nyingi angemwacha Diarra nyuma, mbele wote wangeweka.
Master leo man of the match ni Miguel Gamondi Kipala. Roho mbaya
Kamaliza.
Na ni goli
kakusanya miera.
gani ambalo limekufurahisha zaidi?
Goli hilo nifurahisha lile la mipasi mingi lile. Kuna goli limefungwa pale, imepigwa yani zimepigwa triangular slave trade, unajua ile biashara ya utumwa ile. Yani ni ta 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 ta. Afu ikamaliziwa kama sikosei kwa chuma ya 4 ambayo assist ilitoka kwa Clement Mzize.
Naam.
Ile ilikuwa bonge moja la bao, bonge moja la bao la darasani la Mwalimu Gamondi.
Salamu hizi mnazipeleka wapi? Kwenye ligi ya mabingwa au ligi kuu? Watu wa ligi kuu, bwana.
Ligi kuu hakuna salamu. Ligi kuu hakuna salamu shekhe.
Watu wa shaka kule walisema washuki.
Salamu unamsalimia nani we mtoto akakate kiuno twanga pepeta tukuyu sound. Manake ndo salamu. Manake ndo timu ambayo
Tunamuunganisha na Jimmy Manzaka, connection ipo.
connection ipo. Faisal sasa hivi atakiwa na Jimmy Manzaka waungane waende Town Classic pale. Wakafanye mambo ya show. Manake Faisal alichokiweza kwenye mpira ni uno tu. Uno, yani Faisal anaweza kukata uno.
Simba anaongoza ligi kule.
Nini?
Hujasikia?
Ligi hiyo inaongozwaje bingwa hajacheza?
Simba anaongoza ligi.
Na Ahmed alisema pale juu.
Hiyo ligi inaanza lini ambayo bingwa hajacheza?
Akaka juu pale kwanza ipo Singida.
Juu alisema hatoki.
Ligi yani ligi ili ianze, shekhe, bingwa acheze, mechi ziwe sawa. Bingwa mtetezi acheze na mechi ziwe sawa sawa. Shekhe, unaongoza ligi Yanga hajacheza hata mechi moja. Na
Hivi na Baleke ni wa kwenu?
bado hujamuona. Alafu Gamondi anamtafutia position shekhe, Yanga hii.
Baleke ni wa kwenu kumbe? Mpaka unataka kumaliza interview?
Janotosi Baleke. Janotosi Baleke. Mimi niseme katika msimu ambao mashabiki tutaenjoy mpira ni mashabiki wa Yanga msimu huu. Yaani huu ni msimu wetu. Yaani kama kuna mwana Yanga hayupo kwenye mfumo wetu wa uyanga uyanga, huyu amekula hasara. Unamjua mwana Yanga aliyekula hasara?